Mkutano wa saba wa wataalamu wa China na Afrika umefunguliwa jana ukilenga zaidi katika masuala ya ushirikiano na uhusiano kati ya bara la Afrika na China. Mkutano huu unafanyika kabla ya mkutano ujao wa ushirikiano kati ya China na Afrika utakaofanyika Beijing Septemba. Mkutano huu unawajumuisha zaidi ya washiriki 300 wakiwemo wataalam, wachambuzi na wakuu kutoka katika sekta ya habari kutoka China na mataifa 53 ya Afrika. Lengo kuu la mkutano ni kuzungumzia mageuzi na kuangalia jinsi China inavyojihusisha na bara la Afrika kwa zaidi ya miaka 40 na pia uhusiano katika bara hilo na China. Zarihun Woldu Tesema, makamu wa rais wa chuo kikuu cha Addis Ababa nchini Ethiopia, amesema mkutano wa ushirikiano ni tukio muhimu sana hivi kwa bara la Afrika kwa sababu viongozi wa Afrika na pia kwa viongozi wa China ambao wanafanya kazi pamoja kutokomeza umaskini na kufungua ushirikiano zaidi.